Siku moja nilikutana na muujiza feki nikiwa niko kwenye harakati za kiuchumi, ninawaza kwenye masuala ya uchumi, nikakutana na muujiza feki wa kiuchumi. Roho wa Mungu akaniambia usiku, malaika wa Bwana akanitokea akawa amenipa maelekezo fulani kwenye maono. Yule mtu alinihakikishia kuhusiana na biashara fulani vizuri sana, na yeye amefanikiwa kwenye ile biashara. Alipokuwa amefanikiwa kwenye ile biashara, akaniambia, rafiki yangu, na kipindi hicho ananisimulia, niko kwenye gari yake nzuri V8 safi na inapumua, brr, brr, tumefunga ni braki, kwa sababu kwanza ilivyokuja kusimama karibu yangu nikasema huyu vipi tena nani? Nikasimama, akafungua hivi kwa kumcheki ni yeye. Ambaye mtumishi. Tukasimama pale tukaingia, nikaanza kuongea naye. Akaniambia sasa unajua, akanipa shuhuda za namna ambavyo alipambana ile gari na nini na nini na nini na mafanikio alionayo mengi tu. Sasa akawa ananiambia biashara, kunihusisha kuna ile biashara. Sio biashara yenye dhambi, ni nzuri tu na ni ya Mungu, hata watu wa Mungu wanaweza kuifanya, haina shida. Lakini kumbe ilikuwa ni biashara feki kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio kila kitu anayefanya kila mtu unaweza kukifanya wewe. Hii lazima uijue. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara feki mimi kwangu. Siku ile akaniambia, tukapanga naye vizuri na mimi nikaona kabisa na namna ambavyo ramani ya ile fedha, uhakika wa ile fedha, nikajua kabisa pale pale tumekosa milioni 200 pale 300 mia ngapi, safi. Kwa hiyo nisema yani hapa unahubiri injili huna pressure. Basi katika yale mazingira nikaenda nimelala usiku, tumeshakubaliana. Kalala usiku, kanitokea malaika wawili. Walipotoka wale malaika wawili, Mungu akaniletea screen kama hii, kama screen pale pale. Ile screen ikawa ina maandishi. Ilipokuwa na maandishi ile screen, palikuwa ni maandiko, lakini kila nikijitahidi niyasome yale maandiko, ni koti ni nini, najitahidi kila nikiyasoma siwezi kuyasoma. Ila wale malaika wawili wako pale. Sasa walikuwa wako pale, nikasema hivi hawa ni malaika wa Mungu? Yaani hayo mimi ni maswali yangu. Kuna ulimwengu wa roho mimi huwezi kuja kunichukua. Yaani huwa na maswali. Ukinitokea tu kwa sababu nimekuona wewe unang'aa, umevaa nguo nyeupe, basi ni malaika wa Mungu. Lazima nikuhoji. Ni test. Nikasema hawa ni malaika wa Mungu au wa shetani? Sasa hiyo nikabaki nayo mimi. Nikasema hebu subiri nijaribu kuwachunguza matukio yao. Nitajua tu kama ni wa Mungu au ni malaika wa giza. Waliponitokea wale, mmoja akawa anajaribu kunionyesha ile biashara fulani ambayo nilikuwa nimeizungumza mchana. Akawa ananionyesha ile biashara katika namna fulani kama ananivutia, lakini akinivutia katika kunionyesha, huyu mwingine tena kwa mkono wake ananionyesha ile biashara, lakini inakuwa kama imebadilika tena, kimekuwa kitu fulani hivi cha ajabu ajabu. Sasa huku kuna maandiko yako pale kwenye screen, najitahidi nisome yale maandiko ni nini. Nasema pale kwenye maandiko pale patakuwa na ujumbe wa Mungu tu, pale patakuwa na kitu, hebu mpaka nisome. Najitahidi kusoma, haiwezekani. Nikawaangalia wale. Sasa wale malaika nikawa nawaangalia, nikasema kama ni wa Mungu kuna vitendo tu atafanya hapa, mimi nitagundua. Kuna mmoja akafanya vitendo vya ajabu pale, tayari nikabaini kwamba huyu ni tapeli, hii biashara ni feki. Nilipotoka kuna yale maono, Mungu akaniambia ile biashara uliyotamani kufanya ni kweli, lakini ule ni muujiza feki, haukufai wewe, achana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimeachana nao. Lakini ni wakati ambako unataka kuinuliwa, Mungu anaruhusu pia na miujiza feki inakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio wakati wa kuwa makini sana unapotaka kwenda hatua nyingine. Usipoangalia utajikuta ufiki kwenye hiyo hatua nyingine kwa sababu ya vitu feki ambavyo